Hospitali moja wilayani Mubende nchini Uganda yachunguzwa baada ya mjamzito kutolewa figo bila kujitambua. Hii ni NiaMedia na huu ni ukatili mmoja wa hali ya juu sana kwa huyu mama. Polisi wilayani Mubende nchini Uganda wanachunguza kuhusu madaktari wasio waaminifu katika hospitali ya rufaa ya mkoa baada ya kudaiwa kutoa figo kutoka kwa mama mjamzito ambaye alikuwa hajitambui. Mjamzito huyo Pelagia Mulagijemana mwenye umri wa miaka 20 ni mkazi wa kijiji cha Lwemigo wilayani Mubende. Anaeleza jinsi alivyokimbizwa hospitali akiwa katika hali mbaya na kuhitaji kufanyiwa upasuaji, lakini figo yake ikadaiwa kuvunwa. Bi Mulagijemana anasema alijifungua mikononi mwa mkunga wa jadi, lakini alishindwa kutoa kondo la nyuma na kusababisha kutokwa na damu nyingi sana. Nilipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mubende ambapo mme wangu Amos Tilinganya alitakiwa kusaini hati ya kuniruhusu kufanyiwa upasuaji, alisema katika mahojiano na gazeti la Daily Monitor. Mume wake alisema kuwa madaktari walimueleza kuwa ndiyo njia pekee ya kuokoa maisha yake, kwani alikuwa akivuja damu sana. Baada ya upasuaji, mke wangu alirudishwa wodini akiwa amepoteza fahamu na aliruhusiwa baada ya siku 3 kutokana na msongamano hospitalini hapo. Tulimpeleka nyumbani kwa mama mkwe wangu, alisema. Aliongeza pia, lakini baada ya siku 3 nilipigiwa simu na mama mkwe akinijulisha kuwa mke wangu amepata matatizo ya tumbo. Tulienda kwa uchunguzi wa hali ya juu zaidi ambao ulionyesha kuwa figo yake ya kulia haikuwepo. Nilitia saini tu hati inayokubali kuondolewa kwa uterus ya mke wangu ili kuokoa maisha yake, si figo yake. Mama yake wa mwathirika Piela Musanabela alitoa taarifa kwa polisi kufanya uchunguzi wa kina kuhusu madaktari waliodaiwa kutoa figo ya binti yake. Dr. Onesmo Kibaya, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mubende, alishauri familia ya Muragijemana kuwa watulivu, kwani hospitali hiyo pia inafanya uchunguzi wake. Anaeleza kuwa mwanamke anapokuwa mjamzito viungo vikuu hupata matatizo. Viungo hivyo ni pamoja na moyo, figo na uterus. Mbali na hilo, hospitali ya Mubende ina uwezo wa kufanya upasuaji wa figo, bali hufanywa katika hospitali ya Mulago pekee. Msemaji wa polisi wa mkoa wa Wamala, Lecho Kawala, alisema wamechukua taarifa za mgonjwa na uchunguzi wa kisa hicho unaendelea. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.